Kuhakikisha kwamba tunaungwa mkono na jumuiya ya kimataifa, tutatumia kila njia kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe kwa jumuiya ya kimataifa. Tutazungumza na mabalozi wao walioko nchini, tutazungumza na serikali zao katika nchi zao, tutazungumza kwenye mashirika ya kimataifa na taasisi za kimataifa zinazoshughulikia masuala ya haki, zinazoshughulikia masuala ya maendeleo, ili kuhakikisha kwamba dunia inatuelewa na dunia inatuunga mkono, na ili kuhakikisha kwamba serikali hii isiyojali demokrasia inabanwa kila upande mpaka ikubali tuwe na mfumo bora wa uchaguzi. Wito wangu wa tano unahusu mashirika ya kijamii katika nchi yetu, mashirika ya kutetea haki za binadamu, asasi za kiraia zinazopigania masuala ya haki, demokrasia na kadhalika, mashirika ya kitaaluma, wanasheria, waandishi wa habari na wengineo. Funzo ambalo tumelipata kutoka kwa jirani zetu wa Kenya, Uganda, DRC, Zambia, Malawi, Afrika ya Kusini. Funzo kubwa ambalo tumelipata ni kwamba asasi za kiraia na wanachama wao zikiungana zinakuwa ni jeshi kubwa sana la demokrasia. Anatoa wito kwao vile vile wajiunge pamoja nasi, tutengeneze huu umoja wa kitaifa wa kudai mabadiliko katika mfumo wetu wa uchaguzi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, kwa wananchi wetu, wananchi wa Tanzania, kwa sababu ya matatizo ya chaguzi zetu, wamekuwa chini ya utawala wa kikandamizaji ajabu. Umasikini wa Tanzania sio umasikini ulioamuriwa na Mungu, ni umasikini unaotokana na aina ya utawala ambao tumekuwa nao. Na aina ya utawala ambao tumekuwa nao ni zao la moja kwa moja la mfumo wa uchaguzi ambao nimeuzungumzia kwa kirefu. Nchi hii haina haki. Mamilioni ya wananchi hawatendewi haki. Kwenye vituo vya polisi hakuna haki. Kwenye mahakama zetu hakuna haki. Mahospitalini hakuna haki. Kwenye taasisi za elimu hakuna haki. Nchi hii hakuna haki mahali popote. Na yote ni kwa sababu tunatawaliwa na watu ambao wako madarakani kwa sababu tu ndio wanaoamua kura ya nani ihesabike na ya nani isihesabike. Ndio wanaoamua nani atangazwe kuwa mshindi wa uchaguzi na nani asitangazwe. Kwa hiyo, kwa wananchi wa Tanzania, kwa makundi yetu, kwa mamilioni yetu, wajibu wetu mkubwa ni kujikomboa. Hakuna mtu tunayeweza kumwachia hili. Hakuna mjomba atakayekuja kutusaidia. Hakuna shangazi atakayekuja kutusafishia hili jumba ambalo limechafuka kiasi hiki kwa sababu ya utawala usiotenda haki. Kwa hiyo, katika siku zitakazofuata baada ya leo, tunakuja kwa Watanzania, tunakuja nchi nzima, tutakwenda kanda ya kusini, tutakwenda kanda ya Nyasa, tutakwenda kanda ya magharibi, tutaenda kanda ya Victoria na Serengeti na kanda ya kati, tutaenda kanda ya kaskazini, tutaenda Pemba na Unguja, tutakuja Tanzania Kuanzia sasa, kauli mbiu yetu, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Wakikuambia kajiandikishe kupiga kura, waulize ili iweje? Kama kujiandikisha ni kuruhusu kura za wizi, kura feki kwa mamilioni, tukajiandikishe kupiga kura ili iweje? Wakituambia tukapige kura, tuwaulize ili iweje? Kama kwenda kupiga kura maana yake ni kwenda kuruhusu mapolisi na usalama wa taifa na watumishi wa tume kuingiza kura za uongo, kutangaza wagombea ambao hawajashinda kuwa washindi, kuengua wagombea wa upinzani. Twende kwenye kura ili iweje? Wakituambia tukagombee, tuambie ili iweje? Ili iweje? Tukapige kura ili watoto wetu wauawe tena? 2020 wameuawa watu 23 nchi hii kwa sababu ya uchaguzi. Mwezi Novemba mwaka jana wameuawa watu 3. Uchaguzi mkuu 2015, 2010, kila uchaguzi mkuu tumezika watu kwa sababu ya uchaguzi. Wakituambia tujiandae na uchaguzi, tuwaambie ili iweje? Tuwaambie badala yake jukumu letu ni kupata mabadiliko yatakayowezesha chaguzi za kweli. Kwa wito wangu kwa Tanzania ni huo, tujipange kwa mapambano, tujipange kudai mabadiliko ya kikatiba, na lazima yawe mabadiliko ya kikatiba, mabadiliko ya kitaasisi. Ni lazima tume ya uchaguzi ibadilike. Mabadiliko ya kisheria, kwa sababu ni lazima sheria za uchaguzi zibadilike ili tuweze kuwa na chaguzi huru na za haki. Kwa hiyo ndugu zangu, Watanzania wenzangu, jukumu letu ni hili, tukapiganie mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Ninafahamu na wala siwezi nikaacha kusema, ninafahamu kwamba mapambano haya yatakuwa magumu sana. Ninafahamu wengi tutaumizwa. Ninafahamu njia itakuwa ngumu. Tutapitishwa tena kwenye bonde la uvuli wa mauti. Tutapitishwa tena kwenye tanuru la moto. Lakini tukiwa imara tutashinda. Mungu wetu ni Mungu wa haki, na haki huinua taifa. Mungu wetu ni Mungu wa haki, na maandiko yamesema wenye haki wakipata mamlaka watu hufurahi, waovu wakitawala watu huugua. Tumechoka kuugua, na sisi tuna haki ya kufurahi, na sisi tunastahili kuweka wenye haki katika mamlaka ili tufurahi. Ili hilo liwezekane, lazima tupiganie mabadiliko ya mfumo wetu wa uchaguzi. Mapambano haya yatahitaji baraka za kila mmoja wetu. Yatahitaji kila mmoja wetu aweke mkono wake. Kila mmoja wetu aweke kidogo alichonacho. Jambo likipata baraka za wengi linakuwa na baraka za Mungu. Mapambano yetu yakiwa mapambano ya watu wote wa Tanzania, yatakuwa mapambano yenye baraka za Mungu. Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu zangu, naombeni niwaombe, naombeni mniruhusu nitoe maombi mawili. Ombi la kwanza Ni kwa wale wote mahali popote mlipo mnaotaka kujiunga na hili jeshi kubwa la ukombozi ili tukapiganie mabadiliko haya. Wale wote mahali popote mlipo mnaotaka kujiunga na chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo